Kilichotokea Sumbawanga ni kwamba kuna mama mmoja alikuwa ni mjamzito. Na yule mama baada ya muda wake wa kujifungua ulipofika alikwenda hospitali akiwa na uchungu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo alienda pale nasikia akaambiwa kaa sehemu ya kusubiria, subiria uchungu ukolee ndio uingie leba kwenye chumba cha kujifungua.
Ndio.
Sasa sijui ilikuwaje. Baada ya muda hivi manesi wanamwangalia hawamuoni mama mjamzito. Kumbe bwana yule mama karudi zake nyumbani kwake. Sijui kaona pale wanamchelewesha uchungu unamuuma sana au sijui kaona kwamba ni kitu gani. Mama yule kaondoka nyatu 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 mpaka nyumbani kwake. Alipofika nyumbani kwake kuingia ndani, na alipelekwa hospitali na ndugu zake.
Mm.
Alivyorudi mwenyewe nyumbani pale akakuta mtoto, akajilia kumwambia mtoto nenda kamuite shangazi yako. Kumbe alikuwa anataka kufanya zoezi lake la kujichana tumbo.
Mm.
Kwa hiyo ndo akaingia huko ndani akachukua kiwembe. Sasa yeye mwenyewe unajua hajaruhusiwa kuzungumza sana yule mama, kutokana na hali yake, sababu ametoka damu nyingi sana tumboni baada ya kujichana.
Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hajaruhusiwa kuzungumza sana, lakini kwa kidogo tu alisema kwamba ametumia kiwembe.
Mm.
Sasa hebu niambie, katumia kiwembe kujichana tumbo lake, akaweza akamtoa mtoto yeye mwenyewe.
Mm. Ye mwenyewe peke yake
Akamtoa mtoto. Lakini sasa baada ya hapo, baada ya kufanya ile zoezi, akamkata kitovu, mtoto akawa pembeni.
akamkata kitovu.
Baada ya hapo akapoteza fahamu, akazimia.
Ah.
Lakini pia alipiga kelele. Kwa hiyo watu ndio kuja pale kumchukua. Yani kafanya kubebwa na godoro, yani ile godoro alikuwa amelalia huko chumbani. Ndio imebidi wambebe na godoro juu juu kumpeleka hospitali tena.
Wakabeba hivyo hivyo.
Kwa walivyofikishwa hospitali ndo akawaiwa kwanza kwa ajili kupelekwa theater, chumba cha upasuaji, na aliwekewa lita 4 za damu ndo akapata fahamu, yani kurudi sasa duniani kuweza kuwa sawa. Sasa mganga mkuu wa mkoa wa Rukwa amezungumza, Bwana Boniface Kasululu, akiwa anazungumzia tukio hilo. Anatupatia taarifa nzuri kabisa hapa.
Taarifa huyo ni mama ambaye alikuwa amekwenda kwenye kituo cha afya kujifungua akiwa amesindikizwa na ndugu zake wawili, na alipofika kwenye kituo cha afya hicho kinaitwa Kirando akapokelewa, na kwa kawaida yetu akishafika kituoni anapimwa kutazamwa kama ana dalili zozote za hatari, lakini kwa ujumla alikutwa akiwa na afya njema tu, akiwa na dalili za uchungu, lakini akiwa bado hajafikia hatua ya kuingia kwenye chumba cha kujifungulia. Na kwa hatua hiyo huwa tunakuwa na utaratibu wa kuwapumzisha kwenye wodi nyingine ambayo inakuwa na kina mama ambao wanasubiri kuingia kwenye chumba cha kujifungulia. Na wanapokuwa ndani ya chumba hicho, mara nyingi wanakuwa wanapumzika au wanafanya tu mazoezi madogo madogo ya kutembea ndani ya ward. Sasa baada kama saa moja hivi baada ya kupokelewa, watu wa huduma wakawa hawamuoni, na kwa kawaida wakati mwingine wanatoka nje, kwa wakawa wanamtafuta kwamba yuko wapi, yuko wapi, na wale waliokuwa zamu wakatoa taarifa kwa mlinzi, wakatoa taarifa kwa uongozi wa kituo, na uongozi wa kituo ukawa umekuja kwa ajili ya kuendelea kumwangalia au kumtafuta. Na kwa bahati mbaya kituo hicho hakina uzio, na ikabainika baada kama ya saa moja tena mbele, ndipo yule mama alirudishwa akiwa amebebwa kwa kutumia godoro na akiwa anavuja damu nyingi sana. Basi na wakakuta kwamba ana jeraha tumboni na ambalo lilipelekea mpaka mfuko wa uzazi ukawa uko nje, lakini pia na mtoto akiwa nje akiwa mzima.
Upo nyonyo? Kiboko. Malkia wangu si mjasiri tusemeje? Sasa anasema alipofika pale cha kwanza wakaanza kwanza kuangalia afya ya mama, kumwahi kwanza mama.
Kilichofanyika hapo cha kwanza ni kushughulikia maisha yake, wakaingia kwenye chumba cha upasuaji kwenda kumhudumia na wakafanikiwa kutoka salama. Lakini baada ya hapo sasa tukafuatilia ilikuwaje. Sasa inaonekana baada ya kuwa ameachwa na ndugu zake pale na akiwa anafanya mazoezi, alijikuta amerudi, ilitokea akawa amerudi nyumbani kwake. Kwa kufika nyumbani kwake anapoishi, anaishi yeye na mume wake na mtoto wa kama miaka 12. Sasa mume wake kwa kipindi hicho alikuwa anaishi shambani kwa ajili ya mavuno, kwa hiyo pale alikuwa amebaki mtoto. Sasa mtoto, kwa maelezo ya mtoto, anasema mara baada ya mama kuondoka na shangazi kupelekwa kituoni, baada ya muda mfupi alirudi, na baada ya kurudi akawa amemtuma mtoto wake aende akamwite shangazi, akamtuma kaniitie shangazi haraka. Sasa wakati mtoto ameenda kumwita shangazi na wanarudi na shangazi, ndio wanakuta mama yule tayari yuko kwenye hali mbaya. Basi ndio akatoa taarifa kwa uongozi wa kijiji na wananchi wakambeba kumrudisha kituoni. Kwa hiyo kwa ujumla hatujajua kama kitendo hicho kimefanywa na yeye binafsi ama kimefanywa na mtu mwingine. Sasa hayo ni masuala ambayo ni ya kiuchunguzi kwa kushirikisha vyombo vingine vya kiuchunguzi ambayo yanaendelea. Kwa hiyo tulichokifanya baada ya hapo, tulimhamisha kutoka kituo hicho cha afya ambacho kipo karibu kilomita 150 kutoka makao makuu ya mkoa hapa. Kwa hiyo tukamleta hospitali ya rufaa ya mkoa, na mpaka Sasa yeye pamoja na mwanae wanaendelea vizuri, wanaendelea vizuri kabisa.
Umeona mambo ya Mungu hayo. Yeye pamoja na mwanae wanaendelea vizuri. Sasa nikataka kujua wakati wanakuja mtoto alikuwa ananing'inia kwa pale tumboni au mtoto alikuwa yuko nje kabisa. Ili mtoto yani na mtoto wake.
Kwamba alifanikiwa kabisa kumtenganisha yeye na mtoto.
Mganga anatuambia.
Mtoto alikuwa yuko nje, sio ameanza kutoka, yaani alikuwa nje analia mzima kabisa, lakini kitovu, kwa sababu katika hali ya kawaida mtu akizaliwa, mtoto akizaliwa huwa kuna utaratibu wa kukata kitovu, lakini huwa kuna kitu tunaita placenta ama kondo la nyuma, wakati mwingine linabaki tumboni, wataalamu wanalitoa, lakini katika tukio hili kila kitu, kondo la nyuma pamoja na mtoto mwenyewe, vyote vilikuwa nje. Sasa kwa sababu alikuwa bado na hali ya ugonjwa, na mpaka sasa kwa sababu tunaendelea na matibabu, nafikiri mambo mengine au taarifa zaidi tunaweza tukazitoa baadaye, ila kwa sasa tunachoshughulikia kwanza ni afya yake, na kama nilivyosema, sasa likishafikia hatua hiyo sio la sekta moja, maana ya afya tu, maana yake linakuwa linahusisha na vyombo vingine. Kwa kweli tukio hili ni tukio la kwanza hasa kwangu, sijui kwa watu wengine, lakini katika mkoa wetu, lakini kwa mimi binafsi, kwa uzoefu wangu wa kazi wa zaidi ya miaka 10 na kidogo, sijapata uzoefu kama huo. Kwa hiyo bado tunaendelea kutafiti, labda alikuwa na matatizo ya kiafya ya akili au namna gani, lakini maelezo, na ilikuwa ni ndani ya muda mfupi tu jambo hilo kutokea.
Kwa hiyo kama unamsikia mganga mkuu anasema ndio tukio lake la kwanza tangu ameanza kufanya kazi aje kusikia mtu kajipasua mwenyewe tumbo akatoa mtoto.
Hiyo mwenyewe hata kwenye idara ya Hekaheka itakuwa ni tukio lako la kwanza.
Yes, hata katika Hekaheka sije kukutana na tukio hilo, mtu kajipasua tumbo akatoa mtoto mwenyewe, tena ujauzito wa miezi 9.
Limeugawa mwaka kama ulivyosema.
Limegawa mwaka ili tukio, sio mchezo.
Hapo ndo ukisikia wanawake wanaweza weza ndo hiyo.
Sio anaweza weza, anaweza.
Anaweza,
Anaweza.
Yaani wanawake wanaweza, ndo hiyo.
Na huyu mama ni uzazi wake wa 8, yani huyu ni mtoto wa 8 na amepata mtoto wa kike.
Asante.
Lakini kuna moja la kujifunza kuhusu huyu mama. Accordingly to taarifa ambazo zimezidi kutapakaa mtaani, watoto wote 7 kawazalia nyumbani.
Yani mara nyingi alikuwa akijizalisha mwenyewe. Sasa usijue aligoma kutoka
Yaani mbali na matangazo yote yanayoendelea kwamba wakina mama mji mkazalie kwenye kituo cha karibu, ni matangazo mengi.
hospitali.
Unajua sio Tanzania tunanufaika na vitu vingi ambavyo wengine hawanufaiki navyo. Tunakumbushwa kuweka neti, ni sisi. Tunakumbushwa tena vyoo, ni sisi.
Kuwa bora kunawa mikono.
Sisi tunakumbushwa pia kuweka chandarua, ni sisi wa Tanzania. Na masuala ya wakina mama kupigiwa kelele wakajifungua kwenye vituo vya afya, kama kuna mwanamama hajasikia hilo tamko, mimi nashindwa kumsemea. Ni elimu ambayo imetolewa sana kwenye vyombo vya habari, kijiji kwa kijiji, zahanati kwa zahanati.
Ndio hivyo. Sasa kama huyu mama jamani kashafika hospitali. Ngoja baba Shibani nikwambie, huyu
Lakini watoto nacheza na rekodi yake tu. Achilia mbali this time kufika yeye.
hiyo ya nyuma ya watoto 7 kwamba amewazaa juu juu.
No.
Amewazaa juu kwa juu. Lakini yani hii alishapelekwa hospitali na ndugu zake kabisa kwamba haya tumekuwa takaondoka mwenyewe.
Ndio.
Haki ya Mungu.
Ndio.
Alipofika nyumbani katafuta kiwembe.
Karudi tena nyumbani. Katafuta kiwe.
Huyu akiamka ataongea vizuri zaidi akishakuwa sawa.
Na wakiruhusu kuongea atazungumza.
Kwa sababu unakiwaza kiwembe afu naliangalia tumbo
Kwa sababu wamemkataza kuongea. Afu tumbo tena la ujauzito, acha tumbo tu.
la ujauzito, kwa sababu hata tukiangalia wenzetu wanavyo
Sasa pale hajui kichwa kiko wapi, mguu uko wapi, unachana.
yeye alienda tu.
Yeye kaachana tu, afu kamchukua mtoto wake tumboni kamtoa kamweka pembeni.
Asante. Baada ya hapo ndo kupoteza fahamu.
Baada ya hapo ndo kupiga kelele na pindu kuzimia. Hapa ni yeye, lakini kwa uchache kama nilivyokuambia kwamba madaktari wamekataa asizungumze. Yaani kwa shida na sikuweza kuzungumza naye.
Asante.
Umepata mtoto gani?
Ni wa kike.
Wa kike.
Ndiyo.
Umempa jina gani?
Bado sijampa mpango wangu
Unampenda mtoto wako?
sana baba.
Umeona eh? Pole.
Basi tutaongea naye vizuri zaidi atakapokuwa sawa na atakaporuhusiwa.
Akisharuhusiwa
Sasa kwa hiyo baada ya kufika pale madaktari wakaanzia wapi?
Operation na ku theater kumshona.
Wameirudia tena.
Sasa
Wakamshona. Kwa sasa hivi yuko odini.
Tumbo. Yuko odini tu azimshona.
nilikuwa nataka kujua pia ili tukio linatufundisha nini, kwa maana najaribu kuwaza, je, kusudi lake lilikuwa ni nini? Tunamweka kwenye kingine kwamba ni mtu ambaye alikuwa na kusudio la kutoa mimba, ni
Kutoa mimba
Alikuwa anataka
mtu ambaye alikuwa na
hapana.
kuzaa.
kusudio la kutaka kujizalisha yeye mwenyewe, ni mtu ambaye alikuwa anataka kujiua.
Yule alikuwa anataka kujizalisha mwenyewe, lakini
Kwa sababu nilikuwa najaribu kuona jamhuri nao wanakaa wapi kwenye hilo.
Yaani yule alijua angezaa mwenyewe kawaida kama alivyozoea.
Jamhuri. Na ndio maana nataka kujua pia kwamba kama yani kesi za namna inavyotokea kwamba kwenye masuala ya kisheria tunazilevel kwenye upande upi, kwa sababu ni kesi mpya kabisa na sijui sheria inasema.
Ni kweli kwenye jamhuri na kawapi hiyo kweli
Tutamtafuta
Kwa sababu kuna
tunahitaji
Jebra.
mwingine kwenye kama hayo anaweka kwenye kusudio kutaka, alikuwa anataka kutoa mimba.
Mtoto.
Ushanielewa vizuri, lakini sio kuzaa. Sio kwa majaribio kutaka kutoa mimba, sio kanywa nini, sio alishauriwa anywe dawa gani, mwisho wa siku akamfikia hayo amefanya yaliyomfika. Je, huyu ameamua kutaka kutoa mimba kwa namna nyingine, ajaribu kuanza huko ili kujaribu kuweza kuona kama kuna namna yoyote ile tunaweza tukajifunza kupitia hili jambo kisheria zaidi.
huyo atakapokuwa sawa na kupata nafasi ya kuzungumza, majibu yake yeye yatapelekea pia.
Atakapo akiruhusiwa hospitali alifanyaje fanyaje na aliwaza nini, vyote
Lakini je, kujifanyia operation
Kwa sababu hata mwanasheria saizi atakwambia anahitaji kumsikia pia.
atatuambia.
sawa?
Na hajaruhusiwa kuongea.
Kujifanyia eti kitendo cha kujifanyia mwenyewe operation ni kosa sio kosa? Wewe mwenyewe kufanya operation.
Ni kosa. Sasa wewe unawezaje kujifanyia operation mwenyewe?
Kifungu cha ngapi cha sheria? Oh, nini?
Mimi najua ni kosa bwana.
Unachojua amekufundisha nani masomo hayo?
Kwa hiyo basi turuhusiwe.
Na ndio maana najibu kuanza kwamba
Wewe unavyoona hili swali inawezekana turuhusiwe.
Wewe unaona Musa kwamba hili liko sawa, sio kosa.
Liko sawa kwamba tufanye hivi nyumbani?
mimi siwezi kulijibu kwa sababu mpaka sheria iniambie.
Sasa hapo ulikuwa unamuuliza nani ambaye anaijua sheria kukwambia wewe?
Ah, okay.
Wenye viherehere vya kunijibu wakati masomo hayo hajasomea.
Vierere vipi? Vierere gani? Wewe unavyotuuliza, wewe unataka tufanyeje?
Umemsikia, mseme hamjui ili wanaojua watusaidie.
Ndio hatujui.
Kwa sababu gani? Twende mbele na kurudi nyuma mashiba. Hilo nalisema wewe. Mimi mwenyewe pia sijui.
Hakuna anayejua.
Kisheria likoje unapotaka wewe mwenyewe kujizalisha kwa njia ya operation?
Kujizalisha watu wanajizalisha.
Kwa njia ya operation
Sema hiyo operation ndo kiboko. Huyu yuko
inaruhusiwa kisheria? Au Jose hujamuona jamhuri huko? Au jamhuri hana andiko lolote?
Jamhuri yupo.
Kwa sababu kama kakaa kimya hakuna katazo lolote, manake si kosa.
Mimi
sema nafikiri katika sheria ya Tanzania kati inatungwa kifungu hiki hakijakuwepo.
nilikuwa nawaza wembe tu ulivyoingia mpaka ndani.
Na usizungumze ili wakati we hauna hakika, wanasheria wenyewe tuambie wakina Jebra.
Unajua Husna Abdul, hivi kama unapata nafasi ya kuonyeshwa jinsi wembe ulivyoingia mpaka ndani, kuachanisha, kwa sababu wanasema kwamba mama ule aliuingiza mkono kwa ndani akamtoa mwanae
Akamtoa mwanae. Alafu sasa unaambiwa alivyojipasua kaanzia hapa hivyo.
juu
Alafu ngoja niwaambieni, Jose, samani
Yaani unamaanisha chini ya kifua kwa urefu
Chini ya kifua kwa
wewe
kuja
kwa urefu mpaka
urefu.
chini.
chini.
tulia, tulia, wewe naye tulia. Jose, maswali mengine unamuuliza mtu huyu Husna hana uwezo hata kujitapisha.